Tunataka sisi kama watu wa magharibi ya Kenya tuwe kitu kimoja. Tunataka tuwe na sauti moja, tuwe na mwelekeo mmoja. Na mimi nataka kutoa ahadi hapa leo ya kwamba chama chetu cha Labour ndicho chama ambacho kitaweza kuleta viongozi wa Luhya ama wa magharibi pamoja. Sisi katika chama hiki tunajua ya kwamba kitu kimoja ambacho kimegawanya viongozi wa kutoka eneo la magharibi ni kuwania kiti cha urais. Kila mara tunapokuwa na uchaguzi kunajitokeza watu wengi kutoka eneo hili kutaka urais. Mwaka ujao tayari watatu wametangaza wanataka urais. Mheshimiwa seneta wenu Moses Wetangula anataka kuwa rais. Mheshimiwa Musalia Mudavadi anataka kuwa rais. Ndugu yetu Cyrus Jirongo anataka kuwa rais. Na mimi nawaambia jamii yetu ya hapa magharibi, hao wanaume wote watatu ni wetu, wote ni wetu. Na ili tuweze kuwa na nguvu, lazima tupate mmoja peke yake ambaye ataongoza kuzungumza na wengine. Hatuwezi kufaulu kama eneo la magharibi ikiwa tutakuwa na wagombezi wa urais watatu. Hatutafaulu. Na sisi kama chama cha Labour, kwa sababu hatuna mgombezi wa urais kwa chama hiki, tumetangaza waziwazi ya kwamba sisi ndio tutaleta wanaume hawa pamoja ili waweze kuelewana ni nani kati yao atapeperusha bendera kutoka hapa magharibi. Na mimi ninawaahidi kama kijana wenu shupavu ya kwamba nitatumia kila mbinu ili hawa wanaume watatu waelewane, tuwe na mtu mmoja peke yake. Na sisi tumeambia wana Cord, tumeambia Raila Odinga, ukiruhusu Moses Wetangula kupeperusha bendera ya Cord, sisi wote tutaunga yeye mkono. Lakini mkitumia tu ile mbinu ya kawaida, ile mbinu ya kwamba ni wewe tu peke yako, miaka nenda miaka rudi, sisi pia tutasema raundi hii lazima sisi pia tuvute kuelekea wapi? Kuelekea kwetu. Tunaelewana? Mnakubali hiyo? Hebu nione kwa ishara ya mkono kama kweli mnakubali hiyo. Mimi ninawaomba hapa kama wenzangu wa eneo hili, akiwa Weta tutaunga mkono, akiwa Musalia tutaunga mkono, akiwa Jirongo tutaunga mkono, bora awe ni mmoja. Na mimi Ababu Namwamba ninawapa notisi, nitawafanyia kazi, nitapambana ili waungane, tukuwe na mtu mmoja 2017, lakini wasiposikiza 2022, Ababu Namwamba mimi mwenyewe niko uwanjani. Mumeona wiki iliyopita nimepeleka sheria mpya bungeni, sheria ya kupunguza mishahara nononono ya wabunge na watu wengine, sheria ya kuondoa marupurupu ya kiholela ili tupate pesa. Wale ambao wanafanya kazi na wanapata mishahara ya chini, wao pia mishahara yao ifanye nini? Iongezwe, ili kuwe na haki na usawa katika Kenya.